Nimekujia leo na title isemayo ya kwamba udhaifu wa Wakristo wengi leo ni watu ambao tunayaachia maombi yafanye kazi kuliko sisi kufanya kazi. Leo nitakwenda nikufundishe kitu ambacho kitakupa moyo na nguvu ya kusimama wewe kama wewe baada ya maombi. Udhaifu tulio nao Wakristo wengi karibia 80% ni pale tunapoomba tunaamini ya kwamba Mungu anakwenda kutenda, lakini kumbe sio hivyo, sio ndivyo ilivyotakiwa kuwa. Yaani leo nakwenda kukuonesha mwanadamu kama mwanadamu ama mtumishi kama mtumishi ni nani hapa duniani. Muumini kama muumini alitakiwa kuwa nani na nini binadamu huyo afanye baada ya maombi. Ndugu, kiukweli tulikaa maeneo mengi sana tunamsubiri huyo Mungu atende, lakini kumbe Mungu naye anatusubiri sisi tutende. Sawa basi, mwanadamu kama mwanadamu ama kazi ya mtumishi. Kuna maandiko mengi hapa nitakwenda kutajia. Kuna kitabu cha Isaya sura yake 58 mstari wa kwanza anasema, piga kelele waambie watu makosa yao na nyumba ya Israeli dhambi zao. Lakini pia katika Ezekieli 33:6-7 anasema, mwanadamu, nimekufanya kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi zungumza lolote nitakaloliweka ndani yako. Katika Kutoka sura yake ya 7 na mstari wa kwanza akasema, Musa, nimekufanya kuwa Mungu mbele za Farao. Maandiko yote hayo yanakuja kuonesha kwamba Mungu anawekeza huduma zake ndani ya watumishi wa Mungu. Na kumbuka, Mungu kama Mungu ni roho ambayo haivai mwili. Kwa hiyo Mungu anapotaka kutenda kazi yoyote hapa duniani, lazima aingie ama lazima roho wake akae katika mwili wa mtumishi fulani ili kazi yake iweze kutimilika. Sasa yote na yote, sisi ambao tumepewa majukumu sasa ndo tunayalea katika namna na hali ya udhaifu. Na kitu cha kwanza nataka nizungumze kwamba leo kuna janga la korona tunaloendelea nalo. Na janga hili wote tunasema tuombe tu, Mungu anajua, tuombe tu, Mungu atatenda. Lakini mimi nakuwa nikijiuliza, uliwahi kumuona Mungu gani anajitokeza katika hatari kabla binadamu hajaenda kufanya? Maombi ni nini na kwa nini tunaomba? Maombi ni namna ya mwanadamu ama ni njia inayomfanya binadamu aende mbele za Bwana. Ni njia inayomfanya binadamu amsogelee Mungu, na ni njia inayomfanya binadamu aende akapate akili kutoka kwa Mungu ya nini atakachotenda ama nini asitende katika ufalme wake. Sasa yote hayo unapokwenda kwenye maombi, mimi niombe tu, usitarajii kwamba maombi yakutendee. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka kuanzia saba sura yake ya 7 hadi sura ya 10, utakuta baada ya Musa kufanywa kuwa Mungu mbele ya Farao, Mungu alikuwa akimtuma Musa nenda rudi. Musa anakwenda mbele za Bwana. Na si kwamba Musa alikuwa akienda mbele za Bwana anaenda tu mahali fulani, hapana. Musa alikuwa akienda kwa maombi. Musa alikuwa akienda kumuuliza Mungu, huyu jamaa Farao amenikwamisha, mimi nifanye nini? Kwa hiyo unakwenda kwa maombi kupata mbinu ya kufanya katika dunia hii. Mungu akuchoree ramani utembeeje katika dunia hii. Na udhaifu wetu mwingi uko pale ambapo sisi tunaomba, tunasema kwamba vimeshakwisha kwenye ulimwengu wa roho, kwamba Mungu ameshatimiza. Ndugu, ingekuwa hivyo Mapigo aliyopigwa Farao, ndugu, zote hizo zilikuwa ni safari ambazo Musa alizifanya, ilikuwa nenda rudi. Farao analeta vya kuleta, Musa tena anakwenda tu. Sasa yote hayo nataka nizungumze kwamba kama unaamini kweli maombi tu yana uwezo ya kumaliza shida yako. Wewe niambie, kama umeoa leo na kama ulipeleka hitaji wakakuombea, je, ulikaa tu hivi unasubiri sasa mke atoke mbinguni? Si lazima ulienda kuchumbia, lazima ulienda kuchumbia. Kwa hiyo maombi kama maombi yanakupa mbinu ya kwenda kufanya kitu. Sasa tunapokaa tunasubiri Mungu atende, ndugu, hapo utapoteza muda sana sana, si kidogo. Na sehemu moja tu ambayo maombi yanaweza yakafanya kazi ni kwenye afya yako. Hapo ndipo walao Mungu anaweza akatenda pasina wewe kufanya chochote. Lakini pia na yenyewe lazima ujue mlango ugonjwa uliopitia ni upi. Kwa sababu ninajua na kuamini kwamba magonjwa mengi yanayotusumbua binadamu sio kwa sababu Mungu alipenda, bali ni kwa sababu ya dhambi. Na yote hayo huenda uangalie mwanadamu original alivyoumbwa pale Edeni, hakumbwa na gonjwa ya aina yoyote, lakini baada ya dhambi walianza kukutana na ya kukutana. Yote nataka nikwambie kwamba maombi kama maombi, ukiacha maombi yaende yafanye, ndugu, utasubiri sana. Ndio maana nyie ambao mnakwenda kwa huduma za maombezi, nyie mnaenda kwa huduma za maombezi kwa manabii, sijui kuponywa magonjwa na vingine, ndugu, ulimwengu wa roho ni kanuni. Kumbuka Yesu mwenyewe alikuwa akifanya akiombeana, baada ya kuponyana anasema nenda usitende dhambi tena, yasije yakakupata mabaya yaliyo zaidi ya haya. Hizo ndizo kauli za Yesu. Kwa hiyo ukizifuata kauli za Yesu unakuja kuangalia kumbe nyuma ya kila ugonjwa, nyuma ya magonjwa mengi kuna dhambi. Nisiende kule sana. Sasa kuachia maombi yafanye, maana najua Wakristo wengi leo tumekuwa kiroho sana. Sasa inakuwa ni kila kitu tuachie maombi. Tuko na swala la corona hapa. Kuna watu ambao wao kazi yao ni kuombea tu. Mungu, tunakuja kuharibu corona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, tunakuamini sana, utakwenda kutenda kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba nikiamini, amen. Ndugu, swala la corona na barakoa haziondoki mitaani kwa namna hiyo, maana vingeondoka kwa namna hiyo, mimi nafikiri kwamba wakati wa Magu kama tu ingekuwa ni kuombea pasipokuwa na misimamo, mimi nafikiri corona ingeingia tu Tanzania. Corona tu ingeingia, lakini ni kwa sababu ulikuwa ni msimamo ulioshindikizwa na maombi, iliwapeni nguvu kuweza kuvuka salama. Sasa maombi yoyote ambayo unaomba tu na ujaribu kufanya chochote, huo ni wewe ama ni upagani pati tu. Maombi yoyote unayoyaomba, yani umekaa tu ndani mwako, Mungu nisaidie sana ninunue gari, nisaidie Mungu ninunue gari, Mungu ninakuamini, ninaomba na kuamini, ameni. Ndugu, sema ameni hata mara 100. Hakuna gari itakayotoka mbinguni ije. Na kitu kingine, jaribu nenda kanisani ufungage siku 3, alafu mwambie Mungu, mimi ninataka ndani mwangu nikute chakula kimeshapikwa. Yote hayo ninataka nikuonesha kwamba hakuna maombi na maombezi yoyote yatakayotokeza chochote kama kufanya hatua. Ni lazima ufanye hatua, ndugu. Sasa kinachotokea kwa corona, kuna watu wanajifanya wa kiroho sana kwamba sisi tunapigana vita katika ulimwengu wa roho. Haujapigana vita katika ulimwengu wa roho kuwashinda wakina Yesu wewe. Kwanza Mungu mwenyewe ni wa ulimwengu wa roho. Jiulize kwa nini amtume Musa kuja kuwaokoa wana wa Israeli. Lakini pia jiulize kwa nini Yona atumwe Ninawi. Bwana asifiwe sana. Kwa nini wakina Isaya watumwe sasa? Kama Mungu anaweza akaponya ndio kwa njia ya maombi, si yeye ndio baba wa maombi? Basi kama ingekuwa uwezekano Mungu akaponya bila mwanadamu kufanya hatua, angekuja kuwaleta watu, yani asingewaleta wanadamu hapa duniani, maana yeye angekuwa tu anatenda. Ninataka pale pawe nini inatokea. Lakini sisi shida yetu sasa, shida tumeingizwa kiroho sana, na huo sio kwamba upo kiroho, hapana, ni upagani mwingi sana, maana ni udhaifu unajengeka ndani ya fikra zako. Ukuta tu mtu amejisumbua tu kwenye maombi siku 3, Mungu nisaidie.
Ndugu, baada ya maombi nenda ukafanye kazi, itokeze matokeo. Kumbuka, maombi kama maombi, maombi kama maombi ni kwenda kuchukua mbinu ama kuchukua kanuni ya nini ufanye na nini kitokee. Maombi ni kwenda kuchukua ufahamu. Maombi ni kwenda kuchukua maarifa ya uende utende nini. Ndio maana imeandikwa, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sio watu wanaangamia kwa kukosa maombi. Na nataka nikueleze jambo moja hapa. Maombi kama maombi sio silaha. Bwana tazama. Maombi sio silaha. Silaha ni jina. Anasema lolote mtakaloomba kwa jina langu. Neno la Mungu. Neno la Mungu ni silaha. Ndugu, jambo moja ambalo nataka ujifundishe mahali hapa ni kwamba unajua unapotoka na neno ambalo lina maombi, ndio maana umemwona Yesu hajapigana na shetani kwa maombi. Eti shetani ninakuamuru kwa jina la Yesu. Hapana, hapana. Yesu alichosema ni kwamba shetani alipoleta neno akamwambia, we Yesu wewe, mimi najua una njaa, mimi najua una njaa sana wewe. Najua una njaa. Hebu basi kaligeuzage hili jiwe liliwe mkate. Hujamsikia Yesu pale ameanza kunena kwa lugha eti Riobosha Maria Kasanda. Yesu alichosema ni kwamba hapana ndugu, imeandikwa mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Ndugu, Yesu asingefanya hatua eti kwamba Mungu ashajua kwamba shetani atanijaribu, kwa hiyo nimeyamaliza yote katika ulimwengu wa roho. Ndugu, Yesu asingetokeza chochote. Lakini kilichotokea kwa Yesu baada ya shetani kumletea hoja, alijibu akasema hapana, hapana, usimjaribu Bwana Mungu wako. Mara ya mwisho akasema hapana, shetani, wewe nenda zako, nenda zako, nenda zako. Yote hayo mpendwa, nataka nikueleze kwamba neno la Mungu ni silaha, ila maombi ni kwenda kuchukua formula, yani utumieje silaha ili itokeze nini. Leo Wakristo tunakuwa walemavu mwe. Alafu kwa upagani mwingi ambao unajaa ndani, unasikia mtu anasema kwamba Mungu ashajua kwamba tunapitia wakati mgumu wa corona, kwa hiyo Mungu atatupigania. Mungu ambaye unamwambia kwamba atakupigania ndio Mungu pia ambaye anataka umtetee. Yaani Mungu ambaye unasema kwamba anajua shida ya corona. Hapa mimi naongea na watumishi kwanza. Maana mimi napiga kwanza kichwa, mimi napiga kwanza kichwa, maana najua kichwa kikishatengenezeka vizuri, mkia na miguu na kila kitu vyote vitakuwa sawa. Sasa unasikia mtumishi anasema kwamba Mungu ashajua, tushaomba katika ulimwengu wa roho. Tena hivyo akienda tena kwa maombi anaomba kisanii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninajua unajua corona. Bwana tusaidie kwa jina la Yesu Kristo, amen. Yule mtu binadamu huyu usiriasi gani alionao? Basi nizungumze kwamba leo inaonekana kwamba sitosoma maandiko mengi mengi sana. Lakini kitu ambacho nataka nikueleze ni kimoja, ya kwamba ukitaka usiwe zezeta kwenye imani, ukitaka usiwe mtu wa kumlaumu Mungu, usimsubiri Mungu afanye. Nimeshakwambia sehemu moja tu ambaye Mungu anaweza akakuonea rehema na akakusaidia ni kwenye afya yako. Afya yako. Ndio maana umeona kwenye Yohana ule 10:10 anasema ya kwamba mwizi haji ili aibe, ila mimi nimekuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele. Yesu hajasema kwamba nimekuja ili wawe na wachumba, nimekuja ili wawe na magari. Hapana. Yesu anataka tuutafute kwanza ufalme wake, tuishi kwanza maisha ya utauwa ya kumpendeza yeye, mengine yote baadaye. Ndio maana anashughulika kwanza tu na afya zetu. Afya zetu. Ukituona sisi wengine tulikuwa ni wagonjwa wagonjwa sana, lakini baada ya kumaanisha hiki kinachoitwa wokovu, tumekuwa na afya tu fulani ya kutembea mbele za watu. Unaonekana kwamba wewe una afya tu, una afya tu. Na yote haya sio bure, hapana. Ametupa afya kwa sababu tukimkabili shetani, tumkabili barabara. Hujawahi kushangaa wazee wetu, mzee Magembe amekuwa ni mzee tu fulani, lakini akihubiri utafikiri ni kijana. Sasa wewe unajiuliza hii afya inatokea wapi? Hapana, Mungu analeta afya ndani yetu kwa sababu ya ile tu ya kumtumikia.
Wazee wetu wapo tu, wapo ngangari pale. Wazee mzee Mwakasege na wengine na wengine. Wazee wako nguvu. Kwa nini? Kwa sababu kuna afya ambayo Mungu amewekeza ndani yao. Sasa mimi nikuombe, hebu usimgoje Mungu atende. Wewe kaondoke katende. Na kama utamgoja Mungu atende, ndugu, utajikuta siku imeenda. Kumbuka kwenye Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5 kuna Petro aliyefungwa pale. Petro alikaa gerezani hivyo vya kuachia Roho Mtakatifu hivyo. Ndugu, hadi watu watese, yani kwa kitendo chochote hadi kitokee. Mimi naomba tujiulize maswali ya kawaida sana. Achana kwanza. Yaani mimi niombe usiendi sana kiroho, maana shida ya Wakristo wa leo tunakwenda sana kiroho hadi tunasahau kwamba roho, mwili ndio unahifadhi roho. Kwa hiyo kwa roho kuonekana kwamba roho inatenda, lazima mwili utende. Sasa unakuwa tu Mungu ashajua kwamba tunakabiliana na corona. Hasa Wakristo waliopo Marekani unasikia tu Mungu anajua mazingira yetu, basi tutafanyaje? Tuchanje tu. Ndugu, Mungu huyo huyo ndo ambaye alisema ya kwamba tiini. Haya bana, nimalize kwa kusoma hiki kitabu hapa. Matendo ya Mitume 4. Matendo ya Mitume 4. Kazi ya maombi. Niende nikuoneshe kazi ya maombi sahihi yanakufanya ufanye nini? Kazi ya maombi sahihi. Maombi sahihi yanatokeza mambo kadhaa katika maisha yako. Moja, maombi sahihi yanashughulika kwanza na afya yako. Yanaleta afya yako, unakuwa na afya. Mbili, maombi sahihi yanakufanya uwe na ujasiri mwingi. Tatu, maombi sahihi yanakufanya uwe na ufahamu wa kuweza kupambana vita, uwe na maarifa. Na pia usiwaogope watu. Matendo ya Mitume 4:24 hadi 31. Anasema kwamba nao waliposikia wakampanzia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiye Mungu, ndiye ulifanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu Kristo uliyemtia mafuta, ili wafanye wote ambao mkono wako na shauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno kwa ujasiri, wakanyoshe mikono yao na kuponya, na ishara na maajabu zifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale pakatikiswa. Mahali pale pakatikiswa. Wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Sikiliza maandiko hayo. Hao ni wanafunzi hao. Hapo ni baada ya kupigwa viboko vya kutosha. Baada ya kukungutwa viboko, wenyewe wamekwenda tu kwa maombi. Wamesema, Jehova, asante sana. Tunakuhimili sana kwa kuwa imetupasa sisi tuteswe hivi. Jehova, asante kwa ajili ya neema yako. Bwana, tunakushukuru sana. Baada ya kusema wakasema, hapana Mungu, sisi tunakuomba jambo lingine moja. Akasema, Mungu, tunajua mataifa wafalme wenye korona na wengine wanafanya ubatili kwa ajili ya kanisa, lakini sisi tunaomba ujasiri tuweze kunena neno lako kwa nguvu. Hawajaomba pale Mungu tushushie magari ama tushushie mipanga tukagombane. Walisema ujasiri, tunaomba utupe nguvu zako. Muda si mwingi, Kwa sababu waliomba sahihi, mahali pale pakatikiswa. Baada ya mahali pale kutikiswa, au kuwasikia tu walinena riobo shakariandasa, hawajanena hivyo. Baada ya mahali pale kutikiswa, nasema kwamba wakatoka wakalihubiri neno kwa ujasiri. Maombi yoyote yanayokufanya kuwa mwoga, huo ni uzezeta huo. Maombi yoyote yoyote ya aina yoyote, hata baba yako ni wa kiroho kiasi gani, lakini maombi yoyote yanayokufanya uwe mwoga kwamba ninajifungia ndani, ninavaa barakoa kwa sababu ya korona, ndugu, hayo si maombi hayo. Maana ukija ukiangalia kusudi kabisa la korona ni kanisa. Ukiangalia tu kusudi kweli kweli la korona ni kanisa, ndugu, ni kanisa. Sasa wewe unakuja unajifanya wa kiroho sana, eti tumeshaombea. Wakati huku wenye korona kila siku kwenye mitandao wanajazana na kutiana hofu. Leo wamekufa hivi, leo wamekufa hivi, jana jana walikufa hivi, kesho inawezekana watakufa hivi. Sasa wewe umekaa tu na Roho wako Mtakatifu ndani, riobo shakarianda. Hapana ndugu, huo ni wenda wazimu mwingine. Kinachotakiwa kutenda ni uombe, ufanye riobo shakarianda, alafu utoke nje uambie watu hapana, korona ni mpango wa shetani. Wengi wanakimbia, wengi wanakimbia. Mimi najua wachache sana watasimama wakati huu, lakini ole wako. Nimeandaa title nyingine isemayo ya kwamba akina Yuda na Petro wanatokea, maana wote wawili walimkana Yesu kwa njia tofauti. Yuda alimkana Yesu kwa ajili ya pesa, lakini Petro akamkana Yesu kwa ajili ya kuogopa kufa. Sasa hiyo naona ndio namna ambayo tunaendelea nayo leo. Kuna ambao wameshapokea fedha kwa sababu ya kusema corona ipo, corona ipo, na wengine sasa wanaogopa kufa, wanasema sisi hapa sisi hatupo tayari. Ndugu, mimi nataka nikwambie kwamba kwa maisha haya Mungu anatarajia tumtetee. Kitendo cha wewe kumwachia Mungu atende, hiyo ni dharau. Mtumishi yoyote unayenisikiliza popote ulipo, kitendo cha kumwachia Mungu atende kwa habari ya korona, hiyo ni dharau sana, mtu wa Mungu. Maana Mungu amekwambia nimekutuma wewe, wewe nimekutuma. Ni sawa sawa umeajiriwa mahali, umewekwa kuwa mlinzi, alafu kuna vita inatokea kwa unamtuma unamuita bosi, eti bosi, bosi njoo huku upambane, na wewe ndio mlinzi. Kazi ya mlinzi anakaa na silaha mida yote, unakaa na silaha, kukitokea vita unapambana. Ndugu, maandiko yaliyosema kwamba nimekufanya kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Ndio maana tunaambiwa siku zote ya kwamba Ukristo ni kifo. Ukristo ni kujitoa, maana dunia haihitaji haki, dunia haitaki kweli, dunia haitaki watu waokolewe. Swali moja la kujiuliza ni hili: kwa nini mitume wote waliotutangulia, kwa nini wote walikufa vifo vya hatari? Kwa nini? Kwa nini walitetea utu na haki? Sasa wewe ukikaa na hekima hizo za ovyo ovyo na Roho Mtakatifu huyo ambaye ametuacha hoi, Roho Mtakatifu gani yakupi ujasiri wa kunena? Umemwona Yesu yupi ambaye alijazwa na Roho Mtakatifu alafu akanyamaza? Yesu wakati Roho Mtakatifu yuko juu yake, anaingia hekaluni, anawaambia watu ya kwamba hapana, mimi Roho Mtakatifu yu juu yangu, maana amenipaka mafuta ili niwahubiri watu habari njema. Ndugu, mambo hayo nataka nikueleze kwamba Mungu anataka mtumishi utende kazi na sio wewe mtume Mungu atende. Nimekwambia eneo moja tu ambayo Mungu anaweza akakusaidia ni kwenye afya yako, na akikushughulikia kwa afya anakutaka uende utende kusudi lake. Hivi jiulize, wakati Sauli ameokoka, Sauli amekutana na Yesu, kwa nini Mungu tena azunguke hivi aende akamtikisa Anania? Anania nenda, Anania nenda ukaongea na Paulo. Kwa nini? Ndugu, kama Mungu ni roho, anataka siku zote atumie mwanadamu, anataka siku zote mwanadamu amtetee. Ndio maana tumeitwa mawakili duniani. Sio mawakili tu wa kutizama na vitambi vimeshashiba sadaka, hapana. Ni mawakili wa kuzungumza wakati wa hatari. Nakumbuka nikwambie, mwanajeshi hauonekani kuwa mwanajeshi wakati wa raha, lakini wakati wa vita ndio unaonekana. Mimi nashangaa leo watu tunakaa tu tunahubiriana habari za mafanikio. Ndugu, kwa hatari inayokuja hapo mbeleni ya korona hii, hata ukifanikiwa kweli utavila wewe? Kwa hatari tu ya korona inayokuja hapo mbeleni, hata kama ukifanikiwa utakula kweli hayo mafanikio? Ndugu, mnatia huruma sana.
Mimi nahisi kwamba wanavyoshambulia mitandao wenye corona, hata watu amebaki tu Gwajima. Kwanza nimeshatoa tangazo, nimetumaga clip yangu nikasema kwamba Gwajima anahitaji backup ya maombi. Na narudia tena kusisitiza, mahali alipo sasa hivi pana uhatari mwingi na urahisi mwingi wa maisha yake kuondoka. Kwa hiyo nataka nieleze kwamba yeyote unayejua kwamba unaomba, hebu kamuombeage Gwajima. Sasa wewe unasema kwamba ni Gwajima tu anazungumza, Gwajima tu anazungumza, Mbarikiwa tu anazungumza, wengine wote wamenyamaza, wanasema Roho Mtakatifu ameshajua. Ndugu, Roho Mtakatifu anakupa ujasiri wa kunena. Maana wote tungekaa chini kusema Roho Mtakatifu ameshajua, basi Roho Mtakatifu akaokoage watu. Anayeokoa mtu ni wewe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu aliyo ndani yako. Sio Roho Mtakatifu kwa mtume, Roho Mtakatifu nenda ukatende. Eti tumeshamaliza vita katika ulimwengu wa roho. Vita haishagi katika ulimwengu wa roho, lazima mpambane katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana mchawi kama mchawi atakuloga wewe katika ulimwengu wa roho, lakini mwisho wake anataka kumaliza katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo vita inakwisha, lazima aonekane mshindi katika ulimwengu wa mwili. Hapo mnasema corona tumeshaiombea. Ndugu, huo ni uoga huo. Ndio nasema kwamba mtumishi yoyote, simama kwa zamu yako. Huu si wakati wa kulala ndugu. Huu si wakati tu wa kulala. Sio wale kulala, hapana. Maana vile hivyo zitapigwa chanjo. Unajua kitu kimoja? Kitu kimoja niki. Usipowaokoa watu ambao wanakuzunguka, wao ndo watakuangamiza. Hebu imagine asilimia nyingi ya watu ipigwe chanjo, alafu tubaki tu watu kama asilimia mfano 15 ambao hawajapiga chanjo. Duniani kweli hapa patakalika. Unajua mnachogopa ni shida. Mnaogopa changamoto. Nini kitakachotokea baada ya kusimama kutetea? Mbona Magufuli alisema kwamba mbona watu walifia dini zamani? Kwani sisi tunashikilia dini kwa namna gani haswa? Ndugu, ngoja tukaombage tu maombi fulani ambayo kidogo yanaweza yakatusaidia japo kutuendesha kwa hatua 1 2 3. Bwana Jehova Mungu li hai, asante kwa ajili ya neema yako Jehova. Asante Mwokozi kwa ajili ya matendo yako. Bwana, sawa sawa na mitume walivyosimama katika kitabu cha Matendo ya Mitume, baada ya kupigwa mapigo mengi, walisimama na kusema, Bwana tunakushukuru. Zaidi ya yote tunaomba nguvu zako, uweza wako, tuzidi kulinena neno lako kwa ujasiri mwingi. Bwana, nikiwa mbele zako wakati wa giza pana katika dunia, wakati wa hatari katika dunia, Bwana nahitaji sana neema yako. Bwana zidi kunipa nguvu, Bwana zidi kunipa ujasiri kwa hatari yoyote, hata kufa tuweze kufa kwa ajili yako. Kama wewe ulikufa kwa ajili yetu, kwa nini sisi tusife kwa ajili yako? Neema yako Mungu iweze kutuzunguka. Bwana tusaidie sana, tuweze kupenyeza injili mahali popote pale ilipo. Bwana tujalie neema yako, tupe nguvu zako Jehova, na watumishi wengine wote ambao wameshikwa na hofu, ambao wameshikwa na uoga, Bwana wajalie nguvu zako, waweze kuyajua majukumu yao katika maisha haya. Asante Jehova Mungu. Na mama huyo mgonjwa msaidie, binti huyo mgonjwa msaidie Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ukawaponye Jehova, ukawaponye Mesia. Asante Bwana kwa ajili ya wema wako, neema kwa kutenda katika jina la Yesu. Amen. Ifuate kwa YouTube.